Mshale wa saa.
Habari za muda na wakati huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi cha Mshale wa Saa ndani ya Dino Television. Kama ilivyo ada yetu kukuletea stori za kusisimua, kuburudisha, kufundisha na kuelimisha. Leo mito na bahari tunakuvusha, tunakupandisha milima na kukushusha. Ufaransa tunakufikisha. Emmanuel Jean Michel Frederick Macron. Inawezekana lisiwe jina geni kwako, lakini napenda nikujuze kidogo kuhusu yeye. Ni mwanasiasa nchini Ufaransa aliyezaliwa mji wa Amiens mwaka 1977 tarehe 21 Disemba. Mwaka 2017 alichaguliwa na wananchi kuwa rais wa taifa hilo akiwa na umri wa miaka 39. Macron akawa rais mdogo zaidi katika historia ya Ufaransa. Uraisi katika umri mdogo siyo stori yetu kwa leo, kwa sababu tulisha kufahamisha juu ya hili. Endelea kufuatilia na kuburudika na Dino Television. Familia na maisha binafsi ya Emmanuelmacron yamekuwa na msisimko mkubwa kwa yeyote aliyepata nafasi ya kuyasikia. Twende sawa ili tuwe pamoja mwanzo mpaka tamati. Macron alizaliwa katika familia ya madaktari. Alipata elimu yake katika shule ya Kikatoliki na baadaye katika vyuo vikuu hadi shahada ya uzamili. Akaendelea katika chuo cha utawala wa kitaifa na kujiunga na utumishi wa serikali katika wizara ya fedha. Alipokuwa mwanafunzi wa shule ya sekondari, alianzisha uhusiano wa karibu na mwalimu wake wa kike Brigitte Trogneux aliyemzidi kiumri. Alikuwa akimzidi umri wa miaka 24. Wazazi wake ambao hawakukubaliana kabisa na uhusiano ule, waliamua kumhamisha shule kutoka katika shule ile na kwenda shule ambayo ilikuwa katika mji wa Paris. Lakini kijana na mwalimu waliendelea na mahusiano yao. Hatimaye walifunga ndoa mwaka 2007. Hawakuzaa watoto wa pamoja, lakini Brigitte ana watoto watatu kutoka kwenye ndoa yake ya awali na wawili ni wakubwa kumshinda hadi mumewe. Hapa naamini kweli mapenzi ni kama nyasi, popote yanaweza kuota. Hembu tuangalie kuhusu maisha yake ya kisiasa. Wakati wa kufanya kazi serikalini, alikuwa mwanachama wa chama cha kisoshalisti cha Ufaransa kilichokuwa kikiitwa Parti Socialiste PS kuanzia 2006 hadi 2009. Mwaka 2008 alitoka katika utumishi wa serikali na kujiunga na benki ya Rothschild. Mwaka 2012 alihamia katika ofisi ya rais wa Ufaransa Francois Hollande akiwa naibu katibu mkuu wa ofisi hiyo. 2014 aliendelea kuwa waziri wa uchumi, viwanda na teknolojia wa Ufaransa. Mwaka 2016 Macron aliunda chama chake kipya cha Republic en Marche, na baada ya kukosolewa kwa hatua hii na Rais Hollande, alijihuzuru katika serikali akatangaza kuwa atagombea urais katika uchaguzi wa mwaka 2017. Katika kampeni ya uchaguzi, Macron alishika muda mrefu nafasi ya tatu, lakini baada ya kashfa za mgombea mwenzake Francois Fillon kutoka mkondo wa De Gaulle, alisogea mbele na alishinda katika awamu ya kwanza ya uchaguzi pamoja na Marine Le Pen, mgombea wa chama cha Front National. Katika kura ya awali na ya pili alishinda kwa asilimia 66 za kura za wananchi. Nipende kukushukuru wewe ambaye umechukua time yako na kusubscribe YouTube channel yetu ya Dino Television, lakini kama bado hujasubscribe, nikukumbushe kugusa kitufe chekundu hapo chini ya video yako kilichoandikwa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata updates story zote kutoka hapa Dino Television. Makala hii imeandaliwa na Emmanuel Deogratias. Unaweza kumfollow katika mitandao yote ya kijamii, anatumia jina la Ima Debresdi, na mimi ni Dennis Denominator, Instagram, Facebook na Twitter.